Kuelekea dabi ya wapinzani wa jadi Simba na Yanga hapo kesho Septemba 16 mwaka 2025 utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa maarufu kama Lupaso. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia Kamanda Muliro Jumanne Muliro limetoa taarifa juu ya kuelekea kwa mchezo huo sambamba na kutoa wito kwa wale wote ambao watasababisha vitendo vya kiuhalifu basi watachukuliwa hatua kali za kisheria, sambamba na wale wanaotoa lugha za matusi basi wasifanye hivyo, kwa sababu watu mbalimbali wanaenda kushuhudia mchezo huo ikiwemo wale wanaokwenda na watoto wao. Sambamba na hilo, jeshi la polisi limezungumzia juu ya kuwakamata watu takriban 6 wanaojihusisha na vitendo vya wizi wa simu, ambapo pia wanatumia simu hizo kuziflash na kuzifanya kuwa mpya. Mbali na hilo, pia jeshi la polisi limezungumzia hali ya kiusalama ndani ya viunga vya jiji la Dar es Salaam. Huyu hapa Kamanda Muliro anatueleza mengi zaidi. Mimi naitwa Ndaba na hizi ni ripoti za Dar es Salaam.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likipokea taarifa mbalimbali za baadhi ya watu wanajifanya maofisa wa TFDA, wengine wanajifanya maafisa wa misitu, wengine wanajifanya maafisa wa polisi, wengine wanajifanya maafisa wa TRA, na tumekuwa tukifuatilia. Malengo ni kuhakikisha kwamba wahusika wote wanakamatwa na kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Tarehe 11 mwezi Septemba mwaka huu wa 2023, maeneo ya Kariakoo ambayo ipo katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, alikamatwa mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Peter Mahende. Baada ya kuchunguza, huyu tumebaini ni mkazi wa Ilemela jijini Mwanza. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kwa tuhuma za kujifanya askari polisi pale Kariakoo na kukamata baadhi ya wafanyabiashara kinyume na sheria. Mtu huyu anahojiwa kwa kina na mwisho atafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Jeshi la polisi pia limeendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinaripotiwa kwenye vituo vya polisi, likiwemo wimbi la watu kuibiwa simu zao mbalimbali, lakini jeshi limetaka kujua baada ya matukio ya wizi simu hizi zinakwenda wapi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 6 wakiwa ni wapokeaji wakubwa wa simu za wizi, na katika mahojiano na baada ya kuwapekua wamewakuta wakiwa na simu 55, lakini kompyuta mpakato 7, na wote hawa wamekuwa wakizipata simu hizo za wizi na kuzifanyia kazi, ikiwa ni pamoja na kubadilisha mifumo ya simu hizo na kuziweka katika mazingira ya kuweza kuziuza tena upya baada ya kuwa wamebadilisha kila kinachohusika na simu husika. Lakini hawa watuhumiwa wanachokifanya, simu ikiibwa point A ikaletwa kwake ambaye yuko point B, huku akiwa na ufahamu kwamba simu hii ni ya wizi. Kwa hiyo anapoteza kwanza zile kumbukumbu kutaka isitambuliwe. Lakini pili, kwa sababu malengo ni kuiuza, anaiweka kwenye mazingira kama simu ambayo ni mpya, haina chochote. Sasa mifumo hii na ushiriki wa kazi hizo, huku akiwa na maarifa hayo na ufahamu huo, unagundua kabisa huyu ni sehemu ya tukio la wizi ambao labda umefanyika Coco Beach au umefanyika Kunduchi au umefanyika Temeke au umefanyika Pugu Kichangani au Pugu Kirumba au Pugu Mnadani au Msongola au Mwanagati au Kivule, kwa sababu ana maarifa, anafahamu, ana ufahamu kwamba simu hii ni ya wizi na anafahamu wale wanaomletea ni wezi. Kwa hiyo huyu mtu tunamsema ni sehemu ya watendaji wa makosa yale, ni parties to offenders.
Ni sehemu ya wakosaji, ni sehemu ya washiriki wa makosa yale. Kwa hiyo sisi tutamshughulikia kama sehemu ya wezi wale, na tunataka tuonyeshe mfano, kwa sababu tumejiuliza kwa nini hawa wanaiba, kwa nini wanapenda kuiba? Ni kwa sababu wana soko. Soko ni lipi? Soko liko point A, liko point B, liko point C. Kwa hiyo tumeona tupambane na soko ili wale wakiiba wakose pa kuuza. Akikosa pa kuuza hataiba tena. Na mwizi hataki kukaa na kielelezo. Ataka kikiiba point A kinaenda point B.